Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Technology Online. So leo nimekuja kuonyesha jinsi ya kupata cheti chako cha kuzaliwa, jinsi ya kuomba na kupata cheti chako cha kuzaliwa guys. So usiache kusubscribe channel yetu ya King Media Technology Online. So kuna link ambayo nitakuwekea hapo chini ya description, so itakupeleka moja kwa moja sehemu kama hii guys. So ukifika sehemu kama hii, kwa wewe ambaye bado hujawahi kufungua account kabisa, kwa hiyo itakuomba uregister ndugu yangu, kwa hiyo utatakiwa kuregister. So utabonyeza hapo. Baada ya hapo utaweka majina yako. So kama mimi nitaweka majina yangu, hapo kama hivyo unavyoweka hivyo, yani jinsi ninavyofanya na wewe utafanya hivyo hivyo guys. So hapo utachagua nchi yako, utaweka nchi. So hapo utakuja utaweka email yako. Kwa kama hivi mimi nitaweka email yangu. Ndio baada ya hapo nitakuja nitaweka namba yangu ya simu. So baada ya hapo itatakiwa niweke password guys. So nikishaweka password nitabonyeza hii neno register hapa chini. Nitabonyeza hii nikishamaliza kuweka kila kitu guys, kama ambavyo unaona. So utaweka jina, majina yako hapo yote. Ukishamaliza utakuja uta register hapo, then utakuja uta save. So unaambiwa kwa active ipo kwenye email yako, so utatakiwa uende kwenye email account yako. Email yangu account ndio hiyo. So nitasubiria email yangu ya activity hapo. So ndio hii hapa imeshafika guys, kama ambavyo unaona hii hapa. Kwa hiyo nitaifungua, nitai open. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza kwenye account activity hapo, hiki kineno hiki cha chini hiki ako. So nitasubiri kidogo ili iweze kufunguka. So baada ya hapo nitakuja nitabonyeza kwenye hii back to home, go back home hii. So baada ya hapo nita sign in kwa sababu nimesha register, kwa nita sign in hapo chini. So nitaweka email yangu na password kama pale nilivyoweka. Baada ya hapo nitabonyeza neno log. So nitasubiri guys. So utakuja utabonyeza hapa. Sasa hapa naenda kuelekeza jinsi ya kuomba cheti chako cha kuzaliwa. So nimeshaelekeza jinsi ya kufungua. Kwa hiyo sasa hivi naenda kuelekeza jinsi ya kuomba cheti chako. So ukishafika hapo guys, utakuja utabonyeza hapo. So ukifika maeneo kama hayo, utakuja kwenye hiki kisehemu hiki. So guys, utakibonyeza hiki. Baada ya hapo, kama ambavyo inaweza kujieleza kabisa kwamba hapa ni kuomba cheti, hapa ni kubadilisha miaka au jina, hapa ni kuverify. So leo tunaenda kuonyesha hii option ya kwanza. Hizi options zingine nitakuja nielekeze wakati mwingine guys. So nitabonyeza hii ya kwanza. Baada ya hapo utatakiwa ujaze hizi details zako zote guys. So kama mimi hapa nitajaza majina yangu. Baada ya hapo nitajaza jina Emilio. Baada ya hapo nitaweka username. Baada ya hapo jina jingine. So hapa nitakuja nitachagua jinsia. Baada ya hapo nitaweka mwaka na tarehe yangu ya kuzaliwa. So nitaweka kama hivyo. Baada ya hapo itatakiwa niweke namba yangu ya simu. Baada ya hapo itatakiwa niweke email yangu hiyo ambayo nimetumia kujiunga. Baada ya hapo utatakiwa uchague kitambulisho gani ambacho unataka uweke. Umeona? So mimi nitachagua hii ya kwanza, au unaweza ukakataa. So mimi ngoja tu nichague kukataa hapa, is not available. So ili niweze kuendelea kwenye nyingine. So unaenda unachagua hapa wewe ni upo sekta gani au unafanya kazi gani. So mimi nitabonyeza mfanyabiashara. Baada ya hapo education nitaweka yeyote tu, lakini mimi ngoja niweke hata primary ili tuweze kuendelea. So baada ya hapo utakuja utabonyeza hili neno la chini hapo. Yes. Hapo nitabonyeza kwanza hiki kiboma cha yes, then nita continue sasa ili iweze kuendelea guys. So hapa juu na penye ni mstari kuweka kitiki, kwa utaweka tiki kama hauna namba ya NIDA. Kama unayo then utaweka kwenye sehemu ya yes hapa kwamba una namba ya NIDA. Kwa mimi nimebonyeza no kwamba sina namba ya NIDA ili niweze kuendelea. Baada ya hapo uta continue ili iweze kukupeleka sehemu nyingine guys. So baada hapo itakupeleka kwenye ukurasa mwingine. Kwa hapo utatakiwa ujaze taarifa za ulipozaliwa. Umeona? Unatakiwa ujaze taarifa ulipozaliwa. So kama mimi nitajaza hivyo. Umeona, nitajaza. So baada hapo utatakiwa uweke type yako za nani, uweke kama ulizaliwa peke yako au mpo mapacha au mpo watatu. So mimi niko single, kwa hiyo nitaweka hiyo. Baada ya hapo nita select hapo. So baada ya hapo nitaendelea. Kwa hapo naangalia sehemu nilipozaliwa. Kwa hiyo mimi nimeweka home ili tuweze kuendelea, tusiweze kuulizwa maswala ya hospitali. So hapo nitaweka ni yote tu, umeona, nitaweka yoyote, then nitaweka hapo Tanzania. Kwa hiyo hizi ni taarifa za ninapoishi, so nitaweka hapo, then utakuja hapo, then utakuja hapo, Baada ya hapo unaweza ukaacha tu, then ukaendelea ukaweka hapo nchi yako. So utakuja kucontinue hapo. So hii hapo ngoja niweke hata tena Itumba. So hapo ya mother nitaweka no, na hapa pia nitaweka no. So hapo utatakiwa ujaze majina ya wazazi wako. So mimi nitaweka kwangu. So utakuwa unajaza kama ambavyo najaza guys. Utatakiwa ujaze kama ambavyo ninajaza guys. So nitatafuta mwaka. So nitaweka yoyote tu mradi tuendelee ili nisiwacheleweshe guys. So hapo nitaweka mona, then hapo nitaweka yes kwa hapo anauliza kama mama anaishi au. So baada ya hapo utaangalia education yake. So nitabonyeza continue. Hapo kwenye namba ya simu niweke namba ya simu yoyote. So baada ya hapo utatakiwa ujaze hizi detail za mama yako alipo kwa sasa. So nitaendelea kujaza. Baada ya hapo nitaangalia utaifa, then nitaweka. Baada ya hapo nitaweka hapo Tanzania. Baada ya hapo nita continue tena guys. So nitasubiri tena nipeleke sehemu nyingine. So huu ni upande wa baba sasa. Hapa na penyewe nitaweka no tu mradi kuendelea. Baada ya hapo nitachagua mwaka. So mimi nitaweka mwaka wowote tu guys, mradi kufupisha video isiwe ndefu sana. Ngine angalia hata mwaka wa kukaribia karibia angalau. So baada ya hapo nitakuja nitaweka hata hii nitaseti. So baada ya hapo utaweka namba. So baada ya hapo utakuja utachagua hapa option. So utaweka option ya kazi ya baba yako. So baada ya hapo mimi nitawekelea hapo. Baada ya hapo nitawekelea hapo. Baada ya hapo nitaweka yes. So nita continue hapa. So utamalizia tena hapa.
Taarifa za kuhusu baba yako. Kwa hapo unajaza taarifa za kuhusu baba. Umeona? Kwa hapo unajaza taarifa za kuhusu baba. Kwa hiyo ukishajaza hivyo utakuja uta continue hapo, utaweka Tanzania na hapa then utakuja utaweka Tanzania guys. Baada ya mwisho utakuja uta continue hapa chini. So taarifa zako zitakuwa zinakaguliwa hivyo. So baada ya hapo utaambiwa ujaze majina haya. Kwa utakuja uweke majina ya rafiki yako au dada yako au mtu wako wa karibu. So utatakiwa uangalie mwenyewe unajaza jina la nani. So mimi ngoja niweke hata la brother. Nitaweka no, nitaweka no. Baada ya hapo nitaandika hata Musa. Nitachagua tarehe yake ya kuzaliwa. So baada ya hapo utachagua jinsia yake. Baada ya hapo utakiwa kuweka namba yake ya simu. So ukishaweka hapo utatakiwa kuweka email, lakini sio ya msingi sana. Kwa hiyo tutaendelea, tutaangalia kazi yake. So utaweka yoyote tu, nitaweka hata mfanyabiashara then tuweze kuendelea. Baada ya hapo utabonyeza hapo. Kwa kama kuna vitu hauna, yani hujavipata, kwa utatakiwa uvi cancel. So utafanya kuendelea hivyo, utakuja utaweka yote. Baadaye hapo utakuja uta continue guys. So utachagua utaifa wa huyo uliyemweka kakako. So mimi zote leo ngoja nitumie hivi vinyakato ili niweze kuwaelekeza tu. So hapo kwenye utaifa utaweka Tanzania, na hapo pia utaweka Tanzania. Baadaye utabonyeza neno continue. Baada ya hapo sasa guys, utatakiwa ujaze taarifa za ofisi ambayo utakuja upokelee hicho cheti chako guys. Hapa ni sehemu muhimu sana guys. So utatakiwa ujaze sehemu ambayo utapokelea hicho cheti chako cha kuzaliwa. So utatakiwa uangalie hapo. So mimi nitaomba tu sehemu niliyopo. Kwa hiyo nitabonyeza Songwe, then nitakuja nitabonyeza Ileje. Nitachagua ofisi ni Rita Ileje. So baada ya hapo nitabonyeza continue hapa chini guys. Hizo ni sehemu za kitambulisho chako utapokuja kupokelea guys. So baada ya hapo uta continue, then uta wait kidogo. So baada ya hapo guys, utatakiwa sasa uwe angalau na nakala mbili au zaidi. Uwe na kadi ya kliniki au cheti pamoja na passport au cheti cha kumaliza sekondari au shule ya msingi guys. So au kitambulisho cha mpiga kura, yani kwa jinsi ambavyo kinajieleza hapa guys. Kwa hiyo unatakiwa uwe na vitu angalau viwili. Umeona kama ambavyo inajieleza hapa juu. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa na vitu angalau viwili. So mimi hapo ukishamaliza utatakiwa ubonyeze hapa kwenye kadi au kwenye Cheti, kwa mimi nitabonyeza hata hapa. Ukishabonyeza hapo, ukimaliza guys, utakuja utabonyeza hata hapo kwenye kadi au kwenye kitambulisho cha mpiga kura wa mzazi wako. So ukishamaliza utatakiwa kuweka sasa file au hizo utazi upload, utakiwa uwe nazo kwenye simu. Ukimaliza au kwenye simu yako unapoambia. Ukimaliza hapo guys, utakuja utabonyeza neno continue hapo juu. So ukishamaliza hapo utakuwa umeshamaliza kabisa details zako zote guys, utakuwa umemaliza. So ni kuombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoposti picha mpya au update mpya guys. Asanteni sana.